Karibuni tena ndugu wapendwa kwenye chaneli yangu ya Director Design, na samahani kwa kuto upload video jana. Ni kwa sababu tu ya kuwa na magonjwa. So nimerudi hivyo hivyo kuja kuwapa funzo tena. So kwa leo tutaenda kutengeneza kitu ambacho kitachukua muda kidogo, lakini ni kizuri. Yani tutaenda kutengeneza poster inayohusu mambo tu ya vyakula. So tutaanza kama ifuatavyo. Tutakuja hapa, tutakuja create new, then kwenye artboard yangu nitatumia elfu moja kwa elfu moja, then nitapiga okay. Baada ya kupiga okay, nitakuja hapa, nitachoose color maybe hiyo, okay, then nitamwaga hapo. Baada ya kumwaga, no, choose hii hapa, mwaga hapo, then nitakuja nita place picha. Okay, sijui nitumie ipi hapa. Okay, let me see this. Okay, yes, napunguza opacity around 30. So kisha ikafanya hivyo, nitachukua rangi kama hiyo red kidogo, sio red kivile. So nitakuja nita click hapa, then nitaandika neno pizza, pizza kama hivyo, then nita resize, then nitaandika burger, then nitatumia hii font ambayo inaitwa Commerce Black Code, then nitaweka hivyo, nitaweka italic, then nitaichukua nitaiplace hapa juu, nitaiweka hapa juu, ijulikane tu ni kwamba nafanya hivi, yani kwa basi tu kuonyesha. So kama ni nzuri mbaya, it's okay. Okay, baada ya kufanya hivyo nitabonyeza Control J kulirudia hilo neno burger, then nitalileta hapa chini, nitaandika point, then nitaweka kama hapo. Okay, baada ya kuwa nimeandika hivi, nitabonyeza shift, nitabonyeza ya juu, then nitashika shift, nitabonyeza ya chini, nitazimaki zote, then nitabonyeza Control G, nitaziweka kwenye group, then size kidogo nitaweka hapo. Then baada ya hapo nitakuja nita place picha zangu, nitatumia hii, nadhani unaona na watermark, so nitaenda ku remove watermark. Nitakuja hapa nitachukua hiyo rectangle, then nita mark tu hapo, then nita rasterize layer, nita delete watermark J. Okay, baada ya hapo weka vizuri kama hapo. Baada ya kuweka hivyo, nitachukua tena na nitakuja tena hapa, nitakuja nitakliki, yani hakikisha hiyo picha naenda kuiweka naiweka chini ya hii burger. So nita click group kwa sababu burger iko juu, nita click group, then nitakuja hapa nita place. Baada ya kupress nita place picha, then nitakuja ku delete watermark tena na yenyewe, nitakuja nita rasterize layer, then nitaweka mask, nitabonyeza delete kwenye keyboard, then Control D ku deselect.
Nadhani unaona kuna hichi kialama hichi, so hatukitaki. Cha kufanya ni kuja hivi, nitachukua ufutio then nitafuta tu kawaida kama hivyo. So okay, then nitakuja hapa nita duplicate layer au nitabonyeza control J ku duplicate, then nitabonyeza control T ku resize, then nitakuja flip horizontal, then nitaileta, nitaishika, then nitashika shift nitaleta mpaka hapa. Then baada ya kuwa nimefanya hivyo, nitazichukua hizi zote mbili, nitaziresize kushuka chini kidogo. Samahani. Okay, baada ya kufanya hivyo, sasa tumesha ziarrange fresh. So kitu ninachoenda kufanya, ninaenda kuweka kivuli chini ya hizi layer zote. So nitakuja nitachukua brush tool, nitachukua black kabisa, nita-add layer mpya, then nitakuza brush yangu tu kama hivyo, then control T. Okay, baada ya kufanya hivyo nitakuza kidogo, then kipandishe juu kidogo, then nitapunguza opacity kama hivyo. So baada ya kutengeneza hivyo, hicho ni kivuli cha hizi vitu. So baada ya hapo, kitu kinachoenda kuadiwa size kidogo. Baada ya kuresize kama hivyo, okay, nitaenda kuadi ki shape cha kupendezesha tu kama hivyo. Okay, na nitachukua color hiyo, then nita close strokes, then hivyo. Baada ya kufanya hivyo, nitakuja hapa, nitachukua kishape kama hiki, nitaweka kama hivyo, and then nitachukua rangi white, then hapa nitaandika tu neno lolote ninalotaka. So hautakuja kuandika katikati, utaandika pembeni. Nitatumia fonti ambayo inaitwa Montserrat. Okay. Nitaandika tu for more information contact.
Contact us, alafu nitaandika namba ya simu.
Purchase your tracks today.
Yes, nitaandika kitu kama hicho. Okay, sawa. Okay, baada ya kuandika hivyo nita arrange
Purchase your tracks today.
kama hivyo. So hapa nitakuja kuandika shape. Okay, tadi kama hicho tufanye.
Purchase your tracks today.
Tafuta kishape ambacho kitafiti hapo.
Purchase your tracks today.
Okay, ngoja tufanye tu creativity fulani. Nitaweka tu hivi kupendezesha pendezesha hapo. Sasa kwenye hii nitaandika 25, 25% off.
Purchase your tracks today.
Okay, yeah, kitu kama hicho. Yes, okay, kitu kama hicho. Okay, nitazigroup tena, nitakliki kuadi layer, kuadi I mean bra, kuweka drop shadow. Okay, then okay, then nitakuja kwenye hili group ambalo sasa limebeba hiyo burger point na hiyo kidude hicho. So yenyewe nitaanza kuweka moja moja. Nita click burger, double click kuleta layer style au Unaweza ukaja hivi, then blend option, then nitakuja kwenye gradient. Okay, tuko kwenye burger. Please, nataka nianze na pizza. Nitakuja blending option, then nitakuja gradient. Kwenye gradient hapa nitaseti, nadhani umeona. So baada ya kufanya hivyo nita drop shadow. Drop shadow hapa, nitaongeza size, nitapunguza opacity kama hivyo. Then nitakuja kwenye inner glow, I mean, then nitachoose kitu kama hichi hapa. Then size nitaongeza, chalk nitaongeza kama hivyo.
Purchase your
So okay, baada ya kufanya hivyo nitakuja kwenye satin, hii satin nitapunguza opacity kama hivyo, then okay, nitapiga okay. Then nitakuja nitacopy layer style, nitaipaste kwenye burger, nitakuja tena nitaipaste kwenye point. Sasa hapa unaenda unakuwa unafanya some adjustment. Nitakuja kwenye gradient, nitakuja kwenye inner glow, then chalk nitapunguza kama hivi. Okay, size nitapunguza, chalk nitaongeza kidogo. Yes. Then copy hii sasa, weka kwenye point. Yes, kitu kama hichi hapa. So direct nadhani unaona hapa tunaenda vizuri sasa. Tutaongezea tu vishape shape hapa.
Purchase your tracks today.
Okay, baada ya kufanya hivyo then nitakuja kwenye hichi kishape nitaandika open,
Purchase your tracks today.
nitatumia Montserrat, then nitachange rangi, nitaweka white, then nitaandika now. Then baada ya kuandika
Purchase your tracks today.
nitatumia discriminer hapa font. Okay.
Kwamba open now. Size. Okay, open now.
Purchase your tracks today.
Kuna kitu nataka nifanye marekebisho kwenye hizi haya maneno. Nitatoa tu hiyo ina grow kwa sababu naona kama inakuwa inapoteza maana, so nitazitoa kama hivyo. Na baada ya kufanya hivyo nadhani unaona sasa kisimple poster chetu tu ambacho tumekitengeneza kwa dakika kadhaa ambazo ni 20, kiko tayari kimtindo, lakini unaweza ukafanya some adjustment ni wewe. Mfano naweza nika
Purchase your tracks today.
kuja nitengeneze background. Okay. Perfect. Okay.
Purchase your tracks today.
Yes, okay. Kwa ni kitu kama hicho. So naamini kuna somehow umeenjoy, naamini umeenjoy. So hakikisha basi una subscribe na bonyeza bell icon hapo, na pia usiache kulike, comment na kushare ili tuzidi kufika mbali. So sina la ziada, asanteni kwa kunifuatilia. Nawatakia siku njema.